Hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaalika wananchi Yanga Sports Club pale Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula cha usiku kwa maana ya dina. Na leo hii bwana, wananchi wamefika pale Ikulu pamoja na mashabiki, lakini pia baadhi ya watu mbalimbali ambao wamepata mwaliko huo kutoka Ikulu. Na moja ya picha ambazo unazopata kuziona hapo ni picha ambazo baadhi ya matukio yalikuwa yakiendelea kwenye hafla hiyo ama dina ya pamoja baina ya Yanga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo ni tukio la Bernard Morrison kumvalisha medali Ahmed Ally. Tukio liko hivi, kwenye video ambayo imeonekana kupitia Ikulu mawasiliano, Ahmed Ally alionekana akisalimiana na Bernard Morrison. Morrison aliingia hapo na kusalimiana na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, kisha kuzungumza mawili matatu hapa na pale, ikiwa ni katika kuendelea kuendeleza ule ambao umoja, lakini pia uhusiano mzuri waliokuwa nao toka kipindi hicho. Bernard Morrison yeye yuko Simba. Sasa amekutana na Ahmed Ally leo Ikulu wakiwa wakipiga stori mbili tatu, lakini yeye Bernard Morrison akaona isiwe mbaya kumvalisha medali ile ya kombe la shirikisho barani Afrika walioipata kwenye fainali dhidi ya USM Alger Ahmed Ally. Basi Ahmed Ally naye akaona isiwe tabu, akakubali kuvaa medali, ikiwa ni katika utani ule ambao unaendelea wa hapa na pale. Tunafahamu Ahmed Ally yeye ni Simba, lakini wakati huo Bernard Morrison yeye ni mchezaji wa Yanga. Timu hizi mbili ni watani wa jadi, lakini utani wao wa jadi unakuwepo tu uwanjani, muda mwingine pale wanapokuwepo nje ya uwanja shughuli nyingine za kawaida huwa zinaendelea. Hivyo Ahmed Ally yeye akavaa medali ambayo unapata kuiona hapo, ameivaa shingoni, na hiyo medali alikuwa amevalishwa na Bernard Morrison baada ya kumkuta Ahmed Ally pale Ikulu. Lakini leo hii nikwambie tu kwamba wananchi wao wako pale Ikulu wakipata chakula cha pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili ni jambo zuri zaidi ambalo Mheshimiwa ama mama ameendelea kulifanya katika kuendeleza hamasa za michezo hapa nchini. Hakika michezo inaendelea kukua, na kwenye miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais amekuwepo madarakani vimeonekana vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, na hii ni katika kusapoti ama kuleta hamasa kwa wananchi baada ya kufanikiwa kuwa washindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo leo hii wameenda kupongezwa pale Ikulu.